Usikifungue wala usije ukafanya usafi kwenye kile chumba.
Hakikisha unafata yale yote niliyokuagiza. Ukifanya vitu viwili tofauti na vile nilivyokuagiza, basi hautokuja kufanikiwa katika majambo yako.
Siri ya dunia ina mengi dunia.
Faza, mimi naona kuna kitu hakipo sawa hapa. Yaani kuna wakati unaweza kufanya jambo alafu aibu akaona mtu mwingine. Hivi kwa nini usitafute saizi yako? Unaenda kuchukua kibinti kama hiki unakileta hapa ndani. Kinakusaidia nini hiki? Unajua kama sikosei mzee wangu, huyu binti huyu sidhani hata kama mimi ananipata. Sasa yaani sijui hata niongee nini mzee. Kifupi yani sisi hatukuelewi.
Sikia kijana, ninajua una nia njema ya hayo unayosema, lakini utaratibu uliotumia ni wa ovyo, wa kijinga, wa kipuuzi. Umenikosea adabu sana. Wewe sio wa kunikosoa mimi. Baba au mtu mzima anapofanya maamuzi hakosolewi na watoto. Tafuta utaratibu mzuri wa kuweza kunikosoa, lakini sio huo uliotumia, sijaupenda. Alafu isitoshe, ninayafanya haya kwa manufaa yenu, kwa maendeleo yenu, kwa ustawi mzima wa familia hii. Kwa sasa huwezi ukanielewa, ila ipo siku utakuja kunielewa. Saizi ni mapema sana.
Wacha kandi kang'ani tuli nyungu tuvini mihago majani ya kunde. Ukikoma dimo na zai za kazaisia. Mama Kipara, hakikisha unafata yale yote niliyokuagiza. Ukifanya vitu viwili tofauti na vile nilivyokuagiza, basi hautokuja kufanikiwa katika majambo yako. Umeelewa?
Ndio, nimekuelewa na nitafanya kama ulichoniambia.
Sawa sawa. Na kingine, huyo mdogo wako unapomwagiza, basi ahakikishe pia anakwenda kwenye chumba kile kile kilichokusudiwa. Akifanya hivyo, basi mambo yote yatakuwa buruburu. Umeelewa?
Hata kama okay, sawa. Naomba unisamehe sasa. Lakini hebu mwenyewe fikiria. Jamii inakutazama vipi kwa sasa? Huko nje kila tunapopita story ni wewe. Basi sawa, wewe kama umeona labda ndo chaguo lako, labda wewe umeona ndo mtu anayekufaa, labda basi tafuteni sehemu nyingine mende mkaishi. Sisi mtuache hapa. Maana mimi hata sielewi kwanza, ni kifupi sisi hatumtaki hapa ndani huyu binti. Na huwezi kuniambia mimi nimuite mama huyu. Yaani naanzaje yani? Mama alafu anaitika. Yaani kwamba naamka asubuhi na mamkia shikamoo anaitikia. Huyu siwezi kufanya hicho kitu.
Sikiliza kijana, iko hivi, kama watu wanaongea, wanaloloma, wanaimba, wananisengenya, haijalishi. Ninachoangalia mimi mambo yangu yanakwenda. Hata mlalamike kwa namna gani, mimi hainitishi. Nayafanya mambo kwa faida yangu na si vinginevyo. Haya, nikafanya mambo nikawafurahisha wao, afu mambo yangu yakasimama, nitamlaumu nani?
Siko tayari kufanya mambo kufurahisha watu. Nitafanya mambo kwa manufaa yangu. Kama nilivyokuahidi pale mwanzo, ipo siku mtajua na mtanishukuru. Sifanyi kwa kukosea, ninajua ninachokifanya. Kaa ukijua hata wewe fanya kitu kinachokulipa, usifanye vitu kwa kubabaisha. Ipo siku utanielewa tu.
Mzee hajakaa sawa. Hajakaa sawa kabisa. Tena sio mimi peke yangu, hata ndugu yangu. Sisi hatumtaki hapa ndani. Wewe fanya unalofanya, aende, lakini sio hapa.
Manyanyaso na mateso tisababu mali za kishirikina.
Hakika kuzaa sio kupata.
Nimekuelewa.
Sawa sawa.
Basi sawa. Sasa mganga, kwa nini usinipe chochote kitu hapo nikiondoka niondoke nacho, hata huo usinga huo? Maana mimi nyumbani na mwanangu 45. Maadui kama wote. Sasa nikawa natembea njiani kumbe kuna watu wabaya wananifuata. Kwa hiyo bora unipeleke na natembea na puliza puliza njiani.
Mama Kipara, shida yako kwanza iko wapi? Mbele yako nyuma yangu. Wewe ukiwa mbele, mimi nitakuwa nyuma yako. Nitahakikisha kabisa hakuna yoyote yule anayeweza kukuona.
Kwa hiyo nikiondoka hapa tunaondoka wote na maanisha.
Hapana, wewe huwezi kuona kwa sababu wewe una macho ya nyama. Misimu ndio inajua mimi naonekana ama sionekani, lakini kikubwa tu kukamilisha majambo tuliyopanga.
Kama ndio sawa. Hamna shida mganga.
Sawa.
Dunia una vingi vya siri, we dunia mbona unaonyeshi ya kweli?
Ndiyo baba.
Sawa mwanangu. Unajua mwanangu, wewe ndo binti yangu wa pekee, na mimi nayafanya haya yote kwa ajili yako. Sina mtoto mwingine zaidi yako. Haya yote unayoona ni kwa ajili yako wewe. Lakini kikubwa mwanangu, naomba uitunze ile siri, usitoe kwa mtu mwingine yoyote. Lazima nikueleze haya yote mwanangu, kwa sababu leo mimi nipo, kesho sipo. Sawa mwanangu?
Naelewa baba. Naelewa kila kitu unachokifanya ni kwa ajili yangu mimi mwanao. Mimi ndo mwanao wa pekee. Kwa hiyo siri yako wewe na mimi pia ni siri yangu. Sitotoa kitu chochote huko nje. Nitabaki kuwa hapa hapa ndani. Kwa hiyo usijali.
Ehe. Ni afadhali nimekutana na wewe mama Kipala. Manake nimekutafuta wewe, nimezunguka wewe, lakini hatimaye nimekuona wewe mama Kipala, mfukunyuku. Nisikilize nikwambie kitu wewe mtoto. Pesa ngumu. Watu wanahangaika mjini hapa. Watu wanateseka kwa ajili ya kutafuta riziki. Watu wanauza mpaka roho zao. Watu wanaishi mpaka na ndagu ndani. Watu wanaishi mpaka na mazezeta ndani kwa ajili ya pesa. Alafu leo hii unachukulia poa. Unakula hela yangu alafu bila kufanya chochote. Mimi sio mjinga unajua. Mimi ni mtu mzima najielewa. Haya, tuzungumze hapa, tuyamalize hapa hapa. La sivyo nitafanya maamuzi magumu. Nimekupa pesa yangu vizuri tu na tumekubaliana. Lakini kwa nini hautaki kunipa utamu? Shida nini? Au unaona ina TV ndani?
Hivi we Mayele, hivi ujiangalie kuanzia juu mpaka chini, afu ujilinganishe na mimi, tunaendana? Yaani ilo tumbo, huo mwili, huo uzito sasa. Nakubebaje wewe? Unataka kunivunja nyonga? Kilo za kwako wewe na za kwangu mimi wapi na wapi? We baba wewe, unataka kuniharibia mimi mfumo wa mwili, si ndio?
Unaongelea unene? Unaongelea tumbo? Unataka kumaanisha nini? Yaani kumaanisha nini? Wewe usiniletee upumbavu wewe. Usiniletee ugoro ujue. Mimi mwenyewe shisha. Acha upumbavu. Haya, wakati unachukua hela yangu kuona ile tumbo? Au mimi wakati nakupa hela yangu nilikuja mwembamba? Eh? Si nimekuja tumbo langu hili? Wewe acha ujinga wewe. Tumekubaliana vizuri, naomba maisha, nipe maisha kama tulivyokubaliana. Usiingilie huku, mara unaenda Mbagala, mara unaenda Buza, mara kwa Mpalange, sikusomi.
Naomba pesa yangu, la sivyo nitafanya maamuzi magumu. Unatoa, hutoi. Nijibu hapa hapa.
Haya mwanangu, sasa ni kitu kingine. Umeona huu mzigo ulioingia? Naomba uandae kesho uweze kufika dukani, sababu kuna wateja wanasubiria.
Sawa baba, nitauandaa. Lakini kingine baba, tangu msichana wa kazi aondoke mpaka sasa hivi sijaona dalili yoyote ile ya kutafuta msichana mwingine. Na unaelewa hapa ndani kuna kazi nyingi, nachoka.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Swala lako nitalifanyia kazi. Mbona kwa jamaa yangu nimpigie ili atuletee mfanyakazi.
Kwa atakuja leo?
Sio kwa leo, nafikiri kesho atakuwa ameshafika.
Basi sawa, ngoja mimi nikaandae kwa mazingira ya kula, maana hapa na njaa.
Siri ya dunia ina mengi dunia. Siri ya dunia ina mengi dunia. Mapenzi ya kweli yako.
Yaani naona kumbe ulikuwa unazunguka ni yako ndio huyo, si ndio?
Ndio hicho hicho. Sasa mnataka kingine kipi? Wewe una nini kingine zaidi ya hicho? Mnatembea na maduka yenu mjini.
Sikiliza, naona kama wewe ndio unijui vizuri wewe. Hebu pita kwenye mtaa uulize kote, uliza Mama Kipala ndo nani atakwambia. Mimi ndo Mama Kipala OG, Mama Kipala 45 na mwanangu huyo, yani ni kijamii mwanangu anafuata. Si unaelewa? Usinivuruge wewe, kisa hiyo hela yako. Alafu usinitishe kwa lolote, siogopi wala sikuogopi.
Yaani unanichimba mkwala? Wewe unaweza kushindana na mimi? Yaani usichokijua Mama Kipala, hapa mimi nimekurekodi. Ushahidi wote ninao. Kwa hiyo ukifanya fiki tu, nafanya fyoko na kuharibia. Kwa hiyo ni bora tupeane makubaliano mazuri tu kwamba unanipa hapa au twende gesti au twende mtaani au wapi.
Mayele sambaza. Yaani sio rekodi, sambaza. Alafu hiyo rekodi haina sura yangu. Ni sauti tu, hata mtu yote anaweza akarekodiwa. Siogopi, sambaza unavyoweza, alafu mimi wewe sikuogopi, alafu unitingishi. Hivi unaelewa maana ya Mama Kipala wewe? Unaelewa?
Ah, kumbe wewe unataka yale mapenzi vita, ama hataki niendelee. Sasa nakuonyesha. Wewe sasa hutaki kunipa pesa yangu, si umekula? Nakwambiaje? Jasho la mtu haliliwi vivi. Sasa wewe unataka kula jasho la mtu vivi? Yaani unakubali kula bila kuliwa? Hayo sio maisha. Mla uliwa, mla vya watu lazima na yeye aliwe. Kwa hiyo wewe unaletea ubabe. Ubabe mavi eti. Sasa basi, ulioyatafuta utayapata. Nakwambia kweli kwa hili, hela yangu haiendi vivi. Mi mafia, mi chizi, mi baharia, nitakuonyesha wewe. Hamna noma.
Sambaza.
Mimi nasambaza.
Sambaza. Siogopi wala nini? Wewe vipi wewe? Yaani mwili kama unataka unipe mimi chembe, hivi ana wazimu huyu huyu eh? Eti Mayele Mayele. Kwenda zako huko. Na hiyo rekodi hata siogopi. Ngoja, yaani hapa nitatafuta njia ya pili. Nimekosa plani B, plani F.
Neema! Neema!
Kumekucha.
Na makucha yake.
Awe dada, niambie.
Mimi nimekuja kukuaga hapa natoka. Shoga yangu hapa natoka mara moja. Lakini sasa huwahi kupika. Kingine, yule kaka akirudi yule, mwambie nimeenda chuo. Na koka mdomo mdomo kako lopoka.
Kulopoka tena? Mbona sio habari zangu hizo? Mimi sio mbea mbea bwana. Wewe mwenyewe unanikubali.
Unakwambia hivi, unakujua. Unaka mdomo mdomo cha umbea umbea.
Si unanijua mimi ninapopenda kula. Kikubwa ni chakula, mimi natunza siri zako humo ndani. Kama unavyonijua.
Au vipi?
Mbona ujingi na matofali?
Ha, basi poa bora gani.
Ati yani unakwenda huko?
Sasa sikiza nikwambie. Ukigandisha hilo friji hilo nitakuletea chochote kitu. Si unanijua sina baya. Mara hapa nimepata chungwa, mara embe bichi. Na hicho kitumbo siku hizi kilivyoinuka inuka hivyo tu ukazani kula maembe, maana hata sikuelewi.
Sasa tumbo langu na zawadi zako na umbea wangu vinahusiana nini? Wewe hapa cha muhimu naambiwa unaleta chocolate, vitu vya beti beti unanitajia matunda. Ule ambao upungufu wa damu mwilini mwangu.
Kipala. Sikiza nikwambie Kipala. Huo upumbavu wako unaoendelea nao, ukiurudia kichwa chako kitakuwa halali yangu. Wewe unajua hizi mali mimi nimezipataje? Au unaona zimekuja tu zenyewe tu hapa? Na nilishakwambia siku zote sitaki ufanye kitu hiki na hiki na hiki, lakini bado unaendelea kurudia. Sasa nakwambia tena, sitaki unirudishe nilikotoka. Naomba utoke.
Haya, sawa. Mimi naenda.
Hapo unaposema nataka kwenda. Sio kaja huko kanitia mavi mimi hapa. Niambie unaletea kitu fulani. Mimi kwangu mwenye kisu kikali ndo wanakula nyama. Unanijua kama kaida yangu.
Wewe nakujua, nisipokuletea chochote hapo utaanza kukilifungua lizipu hilo la mdomo wa saizi, utahabuka utahabuka. Mwisho wa siku mimi nitolewe siri zangu. Nitakuletea udugu wangu.
Ah, kikubwa mwenye kisu kikali ndo anakula nyama. Kaka naye kaleta kitu cha muhimu nakula na si natoa.
Friji lako hata ligandishi, unajishaua tu hapa.
Sasa kama unajua bovu kwani uliniambia habari zako?
Na nipishe huko.
Wewe vipi bwana?
Fanya nilivyokuambia.
Haina noma.
Bosi, naomba nafasi nyingine. Mimi nilikuwa sijui hapa, nilikuwa nafanya usafi ikatokea vile. Naomba unipe nafasi nyingine bosi.
Naomba utoke. Sirudii maneno mara mbili. Out. Toka bana.
Manyanyaso na mateso tisababu mali za kishirikina. Dunia una vingi vya siri, we dunia mbona unaonyeshi ya kweli?
Hivi nakushangaa sana wewe wifi yangu. Yaani umepoa kama mimate ya mgonjwa. Yaani kila siku mimi humo ndani, mimi ndo mshanifanya kama dangio. Nihangaike asubuhi, mchana, jioni niwalishe. Kakako kaacha kazi kalaza pala ndani humo. Yaani wote tegemeo kwangu mimi. Na mnajua kabisa kwamba mna toto lenu mpoliokota sijui wapi, mtoto ana sura kama 45. Sijawahi kuona ile sura. Na anakula kufuru. Sasa nakwambiaje? Nimechoka kuhangaika kila siku kuwahudumia nyinyi. Wewe ni mtoto wa kike na unajua kujiongeza na unaweza kutafuta hela. Leo utaitafuta hela.
Lakini wifi kakangu si anaacha pesa ya kula mie.
Mke wangu Vanessa,
Abe mume wangu.
unajua mahali popote pale wanapoishi watu, familia na aina yote au taasisi, huwa hapakosi kuwa na utaratibu. Kwa maana hiyo, na mimi pia kwenye nyumba yangu nina utaratibu. Na kwa kuwa wewe ni mke ambaye nimekuchagua, nimekupenda, nimekupa thamani, pia ninayo haki ya kushirikisha kwa haya mambo nitakayokuambia. Utaratibu wa nyumba yangu uko hivi: kwa sababu wewe ndio pekee utakuwa unashinda hapa, unaitunza hii nyumba, unaifanyia usafi, na kwa kifupi wewe ni balozi wangu. Naomba uzingatie kitu hiki. Utakapokuwa unafanya usafi katika nyumba hii, kuna chumba kimoja tu, kile cha katikati, kile usikifungue wala usije ukafanya usafi kwenye kile chumba, kiache kama kilivyo.
Tena kakako ndio usimuongelee. Maana wewe na kakako wote wamoja kasoro jinsia. Yaani wote mmekaa mnatanua midomo eh. Mnasubiri lete mnafumba mnatanua, naleta mnafumba mnatanua, chooni mnapanga foleni na mtoto wenu yule. Tena anaongoza yule.
Akitoka yule kipala alafu nafuata wewe. Kila nikikwambia masuala ya kuolewa hutaki. Mwanzo nimehangaika naye na mjengo wake huko sasa hivi anachezea pesa. Sasa wewe kuolewa hutaki, unataka swali suni, unataka pakaina. Sasa ndo nakwambiaje? Utaitafuta hela leo. Yaani leo hii nishakuandalia mchongo. Uende ukapambana urudi na hela. Sasa kusikia masuala ya kijumba, sasa kusikia masuala nini? Kipindi toa juba weka pembeni ukacheze show kule.
Sasa jamani, mimi nitaenda.
Wewe nimekwambia twende, ukacheza na lile tu mpaka nikupe hela na ninavyoambia kwa maneno mengi yote ukakate. Nyanyuka twende. Twende. Nakunichanganya kila siku niwalishe mimi tu hapa twende.
Sawa mume wangu. Nimekuelewa, nitasikiliza maelezo yako.
Mpaka mimi nitakapokuruhusu.